Tena ndugu watazamaji, ni Dr. Saru na leo nimekuja na mada mpya, ningependa tu niwajuze kwa sababu kina mama wengi kama mnakumbuka mwaka jana nimefanya kuhusu ishara za hatari kwa wanawake wenye mimba, na nitaweka link hapo chini ndio muweze kufuatilia kama mlikuwa mmekosa. Nataka kuongea kuhusu umuhimu wa kunyonyesha mtoto kwa ile miezi ama ule muda ambao umeambiwa kwamba hii ndo sawa kunyonyesha mtoto kwa muda kiasi huo. So karibuni mmakinike nami niweze kuwajuza. Kitu cha kwanza, hata si mambo na science zaidi au mambo na science zaidi, ni kwamba kitu cha kwanza kunyonyesha ina increase bond ama inaongeza uhusiano wako wewe na mtoto wako. Maanake inapaswa wakati umemshikilia mtoto wako hivi, wakati unanyonyesha, unapaswa uwe unamwangalia, muweze kuwa na eye contact. Mtoto anakuona, anakuangalia, anakuchekea saa zingine, mnaweza kucommunicate bila hata kuwa na maneno yote wakati mtoto ananyonya. Hilo ni jambo la kwanza, bonding, very important. Kitu cha pili ni kwamba unajua mtoto hawezi kutengeza madini yoyote kwenye mwili wakati bado ni mtoto mchanga, kwa sababu hakuna mara nyingi madini mengi yale ambayo tunayahitaji kwenye mwili hatuyatengezi. What that means ni kwamba madini mengi ambayo tunahitaji kwenye mwili huwa ni kwamba mtu anayachukua kutoka nje. Kama kwa mfano calcium. Si ati kwamba unaweza kutengeneza calcium yako wewe mwenyewe ndani ya mwili. Kitu kingine ni kama nini? Iron kwa mfano. Si kitu ambacho tunaweza kutengeza sisi wenyewe. Kinapatikana kwenye mwili kwa kiwango kikubwa sana, lakini hatukitengezi sisi wenyewe. We actually have to take it from outside. So inamaanishaje basi? Wakati unanyonyesha mtoto, kwa sababu ya vile hawezi kutengeza yeye mwenyewe madini hayo, anayachukua kutoka kwako. Kwa hivyo unampatia virutubisho vingi ambavyo anavihitaji kwenye mwili wake wakati ule unafanya nini? Unamnyonyesha. Hilo ni jambo la pili, kumpatia mtoto virutubisho ama madini ambayo ni muhimu katika ukuaji wake. So guys, just a quick recap. Kitu cha kwanza ni kwamba kubond hiyo. Kitu cha pili, kumpatia mtoto madini ama zile virutubisho ambavyo hawezi kuvitengeza ndani ya mwili wake kutoka kwako. Sasa kitu cha tatu, antibodies. Najua nimekuwa nikisema kila masaa, oh, nimetafuta na kwa Kiswahili nimekosa, ukweli nimekosa. Sijui antibodies zinaitwa nini, lakini ni zile chembe chembe ambazo mwili huo unatengeneza ili wakati labda umepata infection fulani, mwili unatengeneza hizo chembe chembe kuweza next time upate infection inaweza kuipiga. Sasa hizo antibodies za magonjwa yale ambayo wewe ushaikupata, kwa mfano ukiwa unampatia mtoto wako maziwa yako ya matiti, unamnyonyesha, anaweza zinapita pia kwa matiti na zinafikia mtoto wako. Kwa hivyo anapata automatically antibodies za kuweza kupambana na magonjwa mengine ambayo wewe labda ushai kuyapata na ukapata mwili wako ukatengeneza antibodies. Kwa hivyo hilo ni jambo la tatu ambalo la muhimu katika kunyonyesha. Jambo la nne la muhimu kunyonyesha ni kwamba other than madini na hivyo virutubisho ambavyo unampatia, ni rahisi na ni bei rahisi. Umeona? It's easily available and it's cheap. I have combined two importance in one. Ni rahisi na ni bei rahisi. It is easily available. We walk with our breast. Tuko na matiti yetu kila mahali tunapokwenda, maziwa tunayo. Ya kwamba hutapata gharama zaidi ya kutaka kumnunulia vile yale maziwa ambayo wanasema ndo mazuri kwa mtoto, yale formula. Uko tayari na maziwa yako, kwa hivyo unaweza kumpatia. Haya, kitu cha pili ni kwamba ni rahisi kunyonyesha kuliko kwamba uchukue kwanza, chukua formula, weka, koroga, mpatie. Umenielewa vile najaribu kuisisitiza kwamba ni rahisi na pia ni bei rahisi. Kwa hivyo vitu vitano ambavyo tumejifunza leo kwa umuhimu wa kunyonyesha. Kama daktari wako hajakwambia inakudhuru wewe kwa njia yoyote ama wewe utamdhuru mtoto kwa njia yoyote wakati unamnyonyesha, basi tafadhali kina mama tunyonyeshe watoto wetu. So just najua kwa sababu maswali yatakuwa mengi, je, ni akina mama gani ambao hawezi kunyonyesha kama vile mmenisikia nikisema kama inakudhuru wewe mwenyewe afya. Kwa mfano, uko na ugonjwa kama kansa ya matiti.
Na wewe saizi unapitia matibabu kama chemo. Tuseme ulishikwa na mimba alafu wakati umejifungua umeambiwa, daktari amekwambia uko na kansa matiti, umeanza kufanya matibabu. Hapo hutaweza kunyonyesha kwa sababu itakuwa na zaidi wewe pia kumpatia madawa yale ambayo unatumia pia itakudororesha afya yako zaidi. Kwa hivyo kama mama akiwa katika hali ambayo hawezi kunyonyesha, hakuna shida, tunaelewa kwa nini kama daktari amekataza kunyonyesha. Hali nyingine ya kwamba huwezi kunyonyesha ni kama labda uko na ugonjwa kama VVU, uko na virusi, sasa virusi vya ukimwi, kwa hivyo unaogopa kwamba unaweza kumpitishia mtoto. Na siku hizi watu wanapatiwa dawa za kunywa, hata watoto pia wanapatiwa dawa za kunywa kuweza kuprevent kwamba virusi visimpate hata kama anaendelea kunyonya. Tatizo na kuwa hapa, unaambiwa kwamba japo mtoto akukutoa vidonda kwenye titi kwa sababu ya kunyonya, saa zingine unajua ile mara ya kwanza hujajua kumwekelea vizuri, kwa hivyo vidonda vinaweza kutokea kwenye titi na uendelee kumnyonyesha kutoka hapo. Hapo sasa ndo tunakosea. Lakini sasa unaona, kwa sababu utampatia mtu haya masharti alafu bado anaenda anatoka vidonda, anaendelea kumnyonyesha mtoto, kwa hivyo anamweka mtoto katika hatari kubwa, na badala ya kwamba angefaidika na yale manufaa yote tumeongelea kuhusu kunyonyesha. Ndio maana tunasema tu kama mtu ako na virusi na saa ingine ameanza karibuni kumeza dawa zake, ni vizuri tu aachane na kunyonya, kwa sababu wengi wanashindwa kufuata yale masharti huwa tunapeana. Kwa hayo ambayo tumeweza kujifundisha leo kuhusu kunyonyesha na kwa nini na vipi na mengi ya kwa nini huwezi kunyonyesha na wakati gani unapaswa kunyonyesha. Watu wanakonfuzika sana, ni mwanzo wa miezi 6 ama ni mwisho wa miezi 6. Kwa mimi kulingana na nilivyoelewa ni kwamba for exclusive 6 months breastfeeding inahitaji mpaka mwisho wa mwezi 6, alafu sasa mtoto aanze kufanya nini? Kula. Unaanza kula pole pole, kumuongezea chakula inavyopaswa. Kama mngependa kupata video nyingine kama hii ya kueleza wakati unamwanzisha mtoto vyakula anapaswa aanze na vipi na uendelee vipi gradually, usikose kucomment hapo chini, nitawafundisha bila hata kuwa na shaka lolote. Hadi wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.